Samia Scholarship kwa mwaka 2025/26. Itwayo Samia Scholarship kwa masomo ya shahada ya awali kwa wanafunzi 1050 waliopata ufaulu wa juu katika mitihani ya taifa ya kidato cha sita inayoendeshwa na Baraza la Mitihani la Taifa, yaani NECTA, katika taasisi za sayansi ambazo ni PCB, PCM, CBG, PGM, CBR, PMC na CBN. Sasa huu ufadhili wa Samia Scholarship utagharamia masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi hao ambao wameomba na au kupata ufadhili katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa elimu ya juu ambayo inasimamia utekelezaji wa scholarship hizi. Sasa mwongozo huu unapatikana kwenye website ya www.heslb.go.tz. Sasa sifa za kupata ufadhili ni kama zifuatazo. Namba 1, awe Mtanzania. 2, awe na ufaulu wa daraja la juu, yani division 1 ya pointi 3 hadi 5 kwenye mitihani ya taifa ya kidato cha sita kwa mwaka huu 2025. Lakini pia kwa wale wenye mahitaji maalum wawe na ufaulu wa daraja la kwanza ya pointi 3 hadi pointi 9 katika taasisi zilizotajwa. Combination ndo kama hizo hapo juu. Lakini pia awe amepata udahili katika chuo cha elimu ya juu hapa nchini kinachotambuliwa na serikali katika fani za sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na sayansi tiba ambazo zimetajwa katika kundi la kwanza au cluster 1 katika mwongozo wa utoaji wa mikopo wa wanafunzi wa shahada za awali katika mwaka wa masomo 25/26 ambao pia umeambatanishwa kwenye website hiyo. Sifa ya 4, awe ameomba ufadhili kwa usahihi kwa njia iliyoelekezwa. 5, awe miongoni mwa wanafunzi waliochaguliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili. Sasa maeneo ya ufadhili ni kama yafuatavyo. 1, ada ya mafunzo. 2, posho ya chakula na malazi. 3, posho ya vitabu na viandikwa. 4, mahitaji maalum ya vitivo. 5, mafunzo kwa vitendo. 6, utafiti. 7, ni vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na 8, bima ya afya.